Napendekeza serikali kubadili kabisa utaratibu uliopo ili kuwakopesha magari watumishi wenye hadhi ya kuwa na gari la serikali. Wakopeshwe na walipe. Wakishalipia magari yale yanakuwa ya kwao. Wafanye matengenezo wao wenyewe, wanunue vipuri wao wenyewe, na masuala ya mafuta yaangaliwe kwa utaratibu utakaoonekana unafaa. Kwa sasa serikali ina magari zaidi ya 15,742, pikipiki zaidi ya 14,047 na mitambo 373 na inatumia zaidi ya shilingi bilioni 558 kwa mwaka kwa ajili ya ununuzi wa mafuta ya uendeshaji, ununuzi wa vipuri pamoja na matengenezo. Ukiondoa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na mahakama, upande wa serikali ubaki na viongozi wakuu wachache wa kila wizara, mashirika, wakala, mikoa, wilaya pamoja na miradi ambayo inahitaji usimamizi, na usimamizi wanatakiwa kuwa katika maeneo ya mradi, yani kuwa kule site kwa muda mwingi, ambapo kwenye makundi haya hawatazidi watano kwa taasisi, na wengine wote wenye staili za kuwa na magari wakopeshwe watumie magari yao. Watasimamia vizuri matumizi ya magari hayo, watasimamia vizuri matengenezo, watasimamia vizuri mafuta, watasimamia vizuri vipuri. Mheshimiwa Spika, tutaondoa utaratibu uliozoeleka. Dereva na gari anapitishwa chini, bosi anapanda ndege labda kutoka Mwanza au Mbeya, anasema tukutane Dar es Salaam, na kurudi hivyo hivyo.